Kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa kwanza, kichwa cha somo la leo kinasema Bwana wa faraja katikati ya dhiki zetu. Bwana wa faraja katikati ya dhiki. Leo tunaanza kitabu kipya cha Wakorinto wa pili baada ya kuwa tumemaliza kile cha Waebrania. Kitabu hiki kina milango iko 13. Kinafuatana na kile cha Wakorinto wa kwanza ambacho tuliwahi kujifunza zamani, ambacho kilikuwa na milango 16. Mlango wa kwanza, mlango wa leo, kabla ya kwenda kwenye mlango wa kwanza, labda tutoe kama ufafanuzi mfupi sana, mfupi kabisa, hatakuwa na utangulizi mrefu kuhusu kitabu cha Wakorinto wa pili. Hiki kitabu cha Wakorinto wa pili kina dhima au ujumbe mwingi mwingi kabisa, lakini ujumbe unaoonekana mkubwa unaojitokeza mara nyingi katika ile milango 13 kiukweli ni habari ya dhiki. Dhiki, mambo ya mateso, mahangaiko, na mara nyingi kwa mtu wa Mungu, sio dhiki zinazokuja tu na kuwapata watu wote wale, hapana. Ni watu wenye kimo cha kina Paulo. Ni watu wamtumikiao Mungu mchana na usiku, watajikuta wameangukia katika hali ya dhiki. Labda utakuwa wewe, labda nitakuwa mimi, labda tunapitia hayo. Na unaweza kusema sasa watu ni watumishi wa Mungu, ni watu kwa upande wa Mungu. Kwa nini basi kuwe na dhiki? Hii dhiki inakuja kufanya nini wakati ni Mungu mwenyewe tunatumikia? Kitabu kama hiki hakiwezi, nitajibu hilo swali baadaye kidogo. Kitabu kama hiki naomba wakae vizuri walioko pale. Kitabu kama hiki hakivutii wao Wakristo wa mseleleko mseleleko. Hakiwezi kuwavutia. Wewe tuna kwa Yesu tambalale tambalale, hapana. Lakini je, tukiache tu kwa vile hakivutii masikio ya nyama? Hapana. Hapana, tunakisoma hiki nacho. By the way, kuna nyakati za dhiki zinakuja. Kuna nyakati hata leo dhiki zipo. Hata leo dhiki, lakini kama vile maji yanavyochemka yakianzia na joto dogo na kwenda mpaka yanaanza yanafikia nyuzi nyingi, nyuzi 100, yanachemka sana, yanaunguza, vile vile dhiki za dunia, anasema huo utakuwa ndio mwanzo wa utungu. Utungu hauji mara moja ukakamilika, hapana, unakuja hatua kwa hatua. Unavyoona hii dunia inaanza kutawaliwa na mashoga. Najua Wakristo wamefumbwa macho leo. Hawajui kinachoendelea katika mambo kama hayo. Kuna mtu tulikuwa tunaongea hapa nadhani leo au jana, sikumbuki. Kwa habari ya mtu katika taifa la Marekani alikuwa na mgahawa. Ule mgahawa wakaja mashoga kuvishana pete. Mashoga wanaume wawili. Wakataka kufanyia shughuli pale watengenezewe na keki na sherehe ifanyike. Akasema hivyo vitu kwangu havifanyiki. Wakaenda kushtaki. Ule mgahawa ulifungwa na kesi ikaendelea kubwa, yule mtu akafilisika, na akatakiwa pia kulipa faini kubwa kubwa. Yani aliumia sana. Leo tuko mwezi wa tatu, miezi mitatu baadaye au miwili na kidogo, kuna kitu kinaitwa Pride Month, mwezi wa mashoga. Na niko najaribu kujenga hoja kuwakumbusha Wakristo kwa nini tunajifunza hizi habari. Sikutakiwa kwenda huko. Nitakiwa nikishasema dhiki tu Mkristo aelewe chanzo chake ni wapi. Ndani ya miezi mitatu ijayo kwenye mataifa hayo ya makubwa makubwa, na jambo lilikuwa kwenye mataifa makubwa ndio limeshafika kwenye mataifa yetu haya pia. Inakuwa ni mwezi wa kusherehekea ushoga. Unakuta mji umesimama, wanafanya maandamano, wanafanya kila takataka. Wewe waambie matukio kama hayo hayawezi yakaiacha dunia salama. Na huo ni mfano wa mdhambi mmoja tu. Hebu angalia uhuru na kampeni za utoaji wa mimba. Hebu angalia mauaji Damu inayomwagika kwenye familia, wanaume wanaua wake zao, wake wanaua wanaume, watu wanaua watoto kirahisi rahisi. Ulimwengu unaendelea kuchafuka. Hiyo hali, hiyo dhambi. Anasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, madhambi, upendo wa wengi utakoma. Mungu anaondoa mkono wake wa rehema na neema kwenye uso wa dunia. Na hayo ndio maandalizi ya kitu kinaitwa dhiki kuu. Nenda kasome katika vitabu mbalimbali. Tulishafundisha kitabu cha Ufunuo, Ufunuo mlango wa 6, Ufunuo mlango wa 13. Na mambo yanayofuata huko. Kitabu cha Danieli mlango wa 7 na milango inayofuata karibu mpaka mlango wa 12. Anza na mwisho wa nyakati hizo zitakuwa nyakati za dhiki. Amina. Kwa hiyo tunaposikia kitabu kama hiki kinaongelea, tunasikia kina dhima ya dhiki, lakini kina dhima ya faraja. Vitu vinaenda pamoja. Huwezi hivi kwa mfano kama hujachoka unahitaji kupumzika. Ndio sio? Kupumzika ni kitu unapokuwa umepumzika unajisikia vizuri, si ndio? Je, kama hujachoka ukapumzika unasikia kama uko bored? Dhiki inapotokea Mungu anatufariji, tunajisikia vizuri kwa sababu ya ile faraja. Hiyo ni dhima ya hiki kitabu. Kuna dhima nyingi tutakuwa tunaziona. Dhima ni nini? Ni jumbe kuu kuu zile, sio jumbe kuu, zile jumbe zilizo kubwa kubwa. Ndani ya kitabu cha Wakorintho wa pili. Mara moja tu tunaiona kwenye mlango huu wa kwanza, lakini tutaiona milango inayofuata. Leo tutasoma mistari 11 ya kwanza, tumeshasomewa, lakini tutaihubiri hiyo, tutaifafanua hiyo, tutaiwekaje katika maisha yetu ya kila siku, nyakati tulizomo na zile zijazo. Alafu wiki ijayo neema ikitufunika tutamalizia mlango wa kwanza sehemu ya pili ambayo itaanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa mwisho ambao ni mstari wa 24. Leo tutaona vipengele vitatu kwenye hiyo mistari 11 ya kwanza. Najitahidi ni hubiri na kufundisha kwa pamoja. Yesu Kristo ndilikuwa kazi yake. Biblia inasema alikuwa anahubiri na kufundisha. Kuhubiri ni kufafanua zaidi, kufundisha ni kule kuleta maandiko katika wingi wake. Tunatumia lazima tutumie wingi wa maandiko, tutumie na wingi wa mahubiri. Amina. Leo hii ukienda katika makanisa ukasikia leo kuna kufundisha, wanachukua wale watu wenye vyeo vyao wanaondoka, anasema hawa hivi havituhusu. Muulize kitabu tu cha Yeremia kina milango mingapi? Hajui. Na ana macheni sijui anaitwa bishop si vitu gani. Lazima hawa watu nitagombana nao katika mahubiri kwa muda mrefu kwa sababu wamekaa katika kiti cha Musa. Kama Yesu alivyosema, anasema Mafarisayo wamekaa katika kiti cha Musa, yote watakayowaambieni yashikeni, lakini katika mienendo yao msienende katika matendo yao. Kwa hiyo wakiwaambia nendeni mkajifunze, unaenda mnajifunza, lakini wao hawataki kujifunza. Anasema mnawafungia watu mizigo mikubwa ambayo hamtaki hata kuigusa kwa kidole chenu. Leo hii hawa wakuu wa madini dini yao, dini zote zote hizi mnazoziona ni watu wamekuwa wafalme katika dunia hii. Badala ya kuchimba Biblia na kuambia wakawa watumishi kama Kristo Bwana wao. Wao wanachukua nafasi za vyeo. Majina yao tu peke yake ni makubwa makubwa. Lazima aanze na bishop, doctor, mheshimiwa, reverend, maneno makubwa makubwa. Hivyo vyeo Yesu hakuwa navyo. Alikuwa anasema mnaniita mwalimu. Mwalimu sio jina la heshima sana. Tanzania ukisema mtu ni mwalimu sio kwamba na wadharau wanisamee, lakini sio kwamba ni mheshimiwa sana. Hata mtu kama Mzee Nyerere aliamua atafute kajina ka katikati tu. Aliona kuitwa Dr. Nyerere ni jina kubwa sana. Hali anaona sikuitwa kwa doctor mimi. Akasema mimi ni mwalimu. Lazima tujifunze unyenyekevu. Ndani huwezi ukajifunza kitabu chenye dhima ya dhiki kama Wakorintho wa pili hiki kama huna unyenyekevu wa huyo wa mtu kama Mzee Nyerere anasema mimi naitwa mwalimu. Mheshimiwa kwake sijawahi kusikia mtu anaitwa Mheshimiwa Nyerere. Yeye kumsikia. Nimetoa mfano. Siko hapa kufundisha habari za wanadamu. Na sio wanataka kumfanya mtakatifu. Huko nako siko kabisa. Nisamee. Leo tunaona vipengele vitatu.
Kipengele cha kwanza tutagusa kidogo mistari miwili ya kwanza. Tutagusa kipengele kinachohusu habari za watakatifu ni watu gani. Kwa sababu vitabu kama Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Warumi na nyaraka nyingi za Paulo anaongelea habari kwamba anawaandikia watakatifu wasome yale maandiko. Leo hii kwenye makanisa ya dunia hii watakatifu ni watu waliokufa zamani, waliokuwa na vyeo vikubwa huko, na wengine wachache labda vyeo hawana, lakini waliotukuzwa na wanadamu. Wewe watakatifu hutukuzwa na Mungu. Wametengwa kwa ajili ya Mungu. Hajatengwa kwa ajili ya wanadamu. Watakatifu wa kibiblia, wa Mungu, wa kweli. Tunaona habari za watakatifu. Tunaona habari ya dhiki pamoja na utumishi, kumtumikia Mungu. Wewe kwambie dhiki zinazotokana na makosa yetu, hizo dhiki hazina utukufu. Tunatakiwa tuwe na dhiki zinazotokana na kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu, kusoma neno lake, kulihubiri, kuliishi, kutafuta muda ukaacha vitu vingine ukawa unatafuta kujua mashauri ya Bwana. Nani mwenye kusikia maneno? Na tutaona kipengele. Kwa hiyo dhiki inaenda na utumishi. Dhiki sio kuwa na utumishi wa Mungu ndani yake sio dhiki ya maana, ni dhiki tu. Leo hii kuna watu wamefungwa labda. Watu wengine wanateseka labda hana chakula na nini huko. Hivi wale watu wale mateja wale wako kwenye dhiki, wako kwenye dhiki. Mateja wako kwenye dhiki. Mvua yuko juu yao, jua lao, usiku wao, vibaka na wao ndio vibaka vyenyewe, si ndio? Ile ni maisha ya dhiki, lakini hizo sio dhiki za ambazo Mungu anaziongelea. Mungu anaongelea dhiki zinazotokana na kumtumikia Mungu. Wakati mwingine unakatiza usingizi wako. Wakati mwingine unazima mativi yako. Wakati mwingine unajitenga na makundi yao yenye kuongea shauri la wasio haki. Wanakuongea vitu visivyokuwa na faida katika ufalme wa mbinguni. Tutaona wokovu wa Bwana au faraja ya Bwana. Baada ya dhiki faraja. Mstari wa 8 mpaka wa 11 na mstari wa 3 mpaka wa 7 ndio hicho kipengele cha pili cha dhiki. Okay. Sasa twende katika vile vipengele. Kipengele cha kwanza, vile vipengele vya kwanza vinavyotokana na somo la leo la Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 11. Hem tusome ile mistari miwili ya kwanza tusikie ujumbe ulioko mle. Kipengele cha kwanza kinasema mtakatifu ni mtu gani? Mtakatifu ni mtu gani? Wewe mwambie, huwezi ukawa kitu ambacho wewe hukijui ni nini. Kweli kabisa. Huwezi ukawa mtakatifu kama hujui maana ya mtakatifu. Hem tuisome mtakatifu ni mtu gani kulingana na Biblia, na nitarejelea sehemu kadhaa kadhaa chache lakini sitaenda sana huko. Mstari wa kwanza anasema hivi. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa kwanza anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto pamoja na watakatifu wote walioko katika nchi yote ya Akaya. Kwanza anatangulia anasema huu ujumbe ni wa Mungu, ni wa Roho Mtakatifu wa Mungu, lakini Mungu ametumia huu utumishi umepitia mikononi mwa nani? Anajitaja mimi Paulo na ndugu yetu mwingine anaitwa Timotheo. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza alikiandika akiwa pamoja na Sosthenes. Hiki anakiandika akiwa na Timotheo, ndio walikuwa katika utumishi wa pamoja. Anawaandikia watu gani? Anasema kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto na watakatifu wote walio katika eneo au nchi ya Akaya. Korinto leo hii kuna maeneo ya Korinto yapo mpaka leo. Sasa hawana hata hiyo dini. Wako wachache. Siwezi nikasema sana nisije nikawasemea. Lakini ni Ugiriki ya leo. Taifa la Ugiriki. Ile lugha ambayo Agano Jipya la Biblia liliandikwa. Katika walikuwa na majimbo wakati huo, jimbo la Makedonia au Macedonia, jimbo la Akaya, na majimbo mengine, hata Athens ambao mji mkuu na nini. Ukisoma katika Matendo ya Mitume kitabu tulichokimaliza nyuma kidogo, tuliona safari za Paulo alivyokuwa anapita katika hayo maeneo. Kwa hiyo anawaandikia watu wa Korinto pamoja na makanisa mengine, watakatifu wote walioko Akaya.
Okay, tunaweza kuongelea jiografia, hayo maeneo, lakini kwanza mimi kufika huko. Lakini hatuyetu kusoma jiografia. Kama mtu anataka jiografia aende kwenye madarasa ya jiografia. Hem, tuongelee mambo ya kiroho. Tunaona hoja inayokuja mle ni habari za watakatifu walioko wapi? Walioko Akaya. Watakatifu wote. Walioko Akaya. Wewe ngambie, Paulo anawaandikia watu wasome au wasisome? Sini anawaandikia wasome, si ndio? Je, kama anawaandikia wasome, hawa watu wako haya wamekufa, washakufa. Alikuwa anaandikia watakatifu, mtakatifu Inyasi, utuombe, tunakuandikia barua. Haya hajawaandikia. Watakatifu ni watu walio hai. Wewe mwambie, kama Mungu amesema kwamba neno jambo la Mungu liko hivi kwenye neno la Mungu. Wewe ukaanzisha la kwako ukasema watakatifu ni watu ambao walishakufa. Utakuwa unafanya kazi moja na huyo Bwana, na huyo Kristo. Pana kabisa. Hata kama utaenda polepole ukaonekana ni mcha Mungu sana, lakini maadam unajua mtu anayekufukuza hakwambii toka. Mtu anayekupinga hasemi napingana na wewe bwana, hapana. Ataanzisha vitu ambavyo sio vya kwako, utajua ashakupinga. Utakuta anaongea vitu tofauti na ulio. Kama anaongea tofauti na Biblia, manake yuko tofauti na wewe. Watakatifu ni watu walio hai. Wewe mwambie definition ya uhakika ya mtakatifu kimsingi tutakiwa kabla jina Mkristo alianza kutumika, ilikuwa inamaanisha ndio walikuwa wanaitwa watakatifu. Mtakatifu inaweza kuwa na maana nyingi, lakini maana ya msingi kabisa ni kama neno wokovu. Kuokoka kuna maana ya msingi kabisa moja, kwamba mtu umesamehewa dhambi zako kwa kumwamini Bwana Yesu Kristo na kumkiri kwa kinywa, kwa hiyo umeokoka na adhabu ya jehanamu ya milele kwa wanadamu wote, kwa sababu wote sisi ni watenda dhambi. Huko ndio kuokoka. Lakini vile vile kwa mfano kama Yesu alivyomchukua Petro aliyekuwa anazama kwenye maji, Petro alimwandikia, alimlilia Yesu akasema Bwana niokoe. Hakuna maana kwamba nipeleke mbinguni, nitoe tu katika taabu ya maji nisizame. Vile vile na utakatifu maana halisi kabisa ni kule kuokolewa kwa kumwamini Bwana Yesu Kristo. Bado utakuwa unaendelea kutenda dhambi. Wewe nikwambie, nikikudanganya kwamba mimi sitendi dhambi nitakuwa nimekudanganya. Leo hiyo kuna taswira feeling kwamba mtu akishakuwa ameokoka, ni mtumishi, ni bishop, ni kama ni mkamilifu, ni baba mtakatifu, hatendagi madhambi hata kidogo. Alafu baadaye akifa anaitwa mtakatifu. Hatendi dhambi. Ni uongo. Kitu kisichotenda dhambi ndani ya nafsi zetu ni ile roho tunayoipata inayopandikizwa kwetu ya Roho Mtakatifu anayekuja kukaa ndani yetu kwa kumwamini Bwana Yesu Kristo. Na hiyo haionekani, na hiyo haiinteract sana na hii dunia. Vitu vya rohoni vinafanya kazi kiroho zaidi. Kinachoonekana kwenye maisha yetu ya kila siku ni miili yetu, ni macho ya tamaa, ni mioyo yenye chuki na visasi. Ndio dhambi za wanadamu hizo. Wewe wokovu, utakatifu ni wa msingi, ni yale matumaini ya milele ambayo tulisha. Sio matumaini kwamba itatokea, pana. Ilishatokea muda wake tu, yani ilishaamuliwa, kilichobaki ni utekelezaji. Lakini vile vile utakatifu wakati mwingine unaweza kumaanisha, maana ni jambo zuri, kuyaishi maisha sawa sawa na neno la Mungu. Kujitenga na mambo machafu. Unajua kuna watu wengine kudanganya kwake ni tabia tu ya kawaida kabisa. Yaani nusu ya maneno yake ni kweli na nusu ni uongo. Haponyokwi tu. Kuna mtu mwingine anaweza akaponyokwa au amedanganya tu kusudi usimfuatilie fuatilie vitu vyake. Kuna mtu mwingine anataka kukuchimba. Atake kujua mipango yako. Yamkini hata aingilie aiharibu. Hebu niambie hivi ile kitu una nini na nini? Wakati mwingine unaweza usimwambie kweli. Nayo sio nzuri sana. Lakini kuna mtu mwingine kila anacho bwana naomba unifanyie hiki na hiki na hiki, nimesafiri na matatizo, kumbe yuko pale mjini Dar es Salaam. Anatafuta tu hela ya kwenda kunywa pombe. Nani kwa pamoja na mimi? Kwa hiyo tunaongelea ule utakatifu. Kwa hiyo tunaona watakatifu ni watu wa namna gani? Kwanza ni watu walio hai. Watu waliomwamini Bwana Yesu Kristo. Wakasamehewa, wakalikiri jina la Yesu Kristo pekee. Huwezi kuamini Yesu ukaamini na vitu vingine bado ukahesabiwa haki mbele zake, hapana. Hata siku moja. Huwezi ukawa unatoka hapa unamuita Papa wa dini hizi anaitwa Baba Mtakatifu, ukampa jina la Baba wa mbinguni, halafu ukawa unamwamini na Bwana Yesu, halafu ukahesabiwa wokovu. Sio rahisi, haipo. Siwezi nikamsemea Mungu. Lakini maandiko nikiyasoma vizuri sioni hivyo vitu vikikaa pamoja. Sioni hivyo vitu vikikaa pamoja. Ni sana uwe na meli ifike sehemu iruke iwe ndege, ikifika sehemu fulani ishuke iwe gari, yani hiyo meli itakuwa ya namna gani? Aidha kama iko kwenye maji itembee kwenye maji. Natoa tu mfano wa kawaida sana. Hizo angalau tuelewe. Na lazima tulitenge jina la Yesu Kristo Mwokozi. Kama Mwokozi, anasema hakuna jina jingine lolote lile. Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 11 12. Tulilopewa chini ya jua lolote lile kuokolewa kwalo. Sasa ukishaanza kuingiza na wengine, huyo unamuita Baba Mtakatifu, amevaa kipete cha Freemason. Utakuwa umekuwaje utaingiaje katika orodha ya watu wa Yesu Kristo? Hem, jitafakari mwanadamu. Ukisoma sehemu nyingine, sina muda wa kwenda huko. Wakorintho wa kwanza, okay, labda nikimbie kidogo pale. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza vile vile. Tulikuwa kwenye Wakorintho wa pili. Mlango wa kwanza. Nataka kuona jinsi kuonyesha jinsi neno watakatifu lilivyotumika. Mlango wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, mstari wa kwanza pale anasema Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sostenes ndugu yetu kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Yesu Kristo, wale waliotakaswa, maana hao ni waliookolewa. Ndio, ndio. Walioitwa wawe watakatifu pamoja na wote waliitiao jina lake, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpaka kuliitia jina la, yani anapotamka watakatifu analiunganisha na kutakaswa katika Yesu Kristo, sio katika vitu vingine, lakini analiunganisha na nini? Na kuliitia jina la Bwana Yesu. Jina jingine la wokovu, neno jingine la kuokoka ni sehemu nyingine anasema katika Warumi mlango wa 10, kuanzia mstari wa 13 anasema na kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Hilo ni jina la ni neno linalomaanisha wokovu, kumkiri Kristo, kulitia jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa tunaona utakatifu sio kufa, sio kwa matendo mazuri ya namna gani. Hao watu unadhani walikuwa hawafanyi makosa? Lakini utaambiwa watakatifu hawa waliokisha kufa walikuwa hawa ni wema. Walikuwa na shule, wakasomesha watoto bure, si vitu gani, maneno mengi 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 mengi, alafu wameshapata cheo cha watakatifu. Lakini wanapitia katika mchakato wa kuchakatwa mpaka wapitishwe, wapigiwe kura sijui na vitu gani. Wewe ni mwanadamu gani unaweza kujua utapigaje kura ya watakatifu? Utapigaje kura ya watakatifu? Hata kama utakuwa unatembea mpole kama huwa. We uko mpole, una maneno fulani malaini laini na nini, hamna kitu. Hamna kitu. Hivi nyoka anafujo fujo sana katika, nyoka ni mkali sio mkali? Lakini anafujo, unaweza kusema kwamba ni miongoni mwa wale wanyama ambao ukikutana nalo linakurusharusha na kupanikisha. Anaenda polepole lakini anang'ata. Ndivyo baadhi ya maimani ya wanadamu yanakuwa wapole kama huwa kwa nje, lakini ni wakali kama nyoka. Hata tungeweza kuisoma katika Warumi. Sina muda wa kwenda huko kwa ajili ya muda. Tusogee kidogo, muda umeenda. Mstari wa pili. Turudi pale katika Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa pili anasema hivi. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Jamani, haya ni maneno ya kubariki. Nakwambia mambo tunayowatamkia watu yanawapataga mara nyingi kwa sehemu kubwa. Huwezi kusema kwamba muda wote atawapata. Mungu naye anayaangalia, je, hivi kwa mfano unapotamkia watu baraka, Mungu atakataje kuwabariki? Kwa sababu ni jambo jema. Anasema neema na iwe kwenu na amani. Tuombeanage mambo kama haya. Ili neno neema, rehema na amani mimi nikiri ni maneno ambayo yanakaa sana mdomoni mwangu na yapenda. Kwa sababu ni maneno ambayo tunapoishi katika ulimwengu ulioanguka, uliojawa na dhambi na uharibifu, ambazo huwezi kuziona kwa haya macho ya nyama hata ukivaa miwani.
Lakini kwa macho ya rohoni utaona ulimwengu tunaoishi bila rehema za Mungu na neema za Mungu na amani itokayo juu hatukatizi ng'o. Maneno yanatakiwa tutamkiane, tujiombee, yazoeleke midomoni. Leo hii Wakristo maneno yanayoweka mdomoni mwao ni nini? Toka, anguke, kwa toka. Maneno lazima tutamke yale maneno ya kimungu. Ndio tunaona Biblia inayatumia. Of course ni nyongeza tu, lakini haigusiani moja kwa moja na mambo ya watakatifu. Lakini vile vile watakatifu ni watu wanaoombeana mema, ni watu wanaotamkiana mema. Ngoja tuseme ukweli. Chukua labda kanisa lina watu labda 100 la mahali pamoja. Wale watu unadhani wana tabia ya kutamkiana hata maneno tu wanayoongea mdomoni yana neema ndani yake? Ana maneno ya wanadamu sasa hivi hayana neema mdomoni. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi mlango wa 100 na mlango wa 127 anasema hivi. 120 kichwa. Anasema mimi ni wa amani lakini wao ni wa anasema ninatamka amani lakini ninajibiwa mafarakano. Leo hii ndugu zanguni tujifunze kuwasikiliza watu wanachokisema tukianza na sisi wenyewe. Lakini hatutasema sisi wenyewe pekee kwa sababu tunaongea na dunia inayotuzunguka. Maneno yaliyojaa kwenye midomo ya watu sio maneno ya baraka. Sio maneno ya neema na rehema. Sio maneno yaliyotiwa munyu au chumvi yenye kuleta ladha mdomoni. Na yakiwa sikiliza vizuri, yakiwa na ladha kwa nje lakini nyuma yake ni ladha tu ya juujuu. Ni ya juujuu. Ni ya juujuu, lakini hatukuitwa kwa hayo. Tumeitwa kwa kweli. Kama maneno yenu yawe ndio ndio, sio sio. Linalozidi hapo natoka kwa yule mwovu. Of course alitumia katika hali ya kuapa na nini, lakini vile vile na baraka zetu. Baraka ukisema ukibariki ubariki ukiwa umebariki kiukweli. Maneno unaweza kukuta mzazi anatoka, wewe mwana haramu njoo hapa. Anamuita mtoto wake. Wewe kicheche uko wapi? Ndorobo njoo hapa. Maneno kama haya. Sio sawa. Zaburi ya 120 mstari wa 7 anasema mimi ni wa amani bali ninenapo wao huelekea vita. Sasa tuko katika ulimwengu ambao haijalishi unatafuta. Na watu wakishagundua ni mtu unajaribu kutafuta amani, unatafuta wema na nini, ndipo wanakubamiza. Yaani ni kama ukienda porini ukakuta lifisi na chui na chita wale na simba, yote ni ya meno yanakwaruzana, yale yanakuwa salama, lakini wakikutana na kaswala ambako kanajaribu kuwa kapole kama kakondoo ndo wanakararua. Leo hii ukijaribu kuishi maisha kama ya kondoo katikati ya mbwa mwitu, wale mbwa mwitu wa dunia wanakurarua. Amina. Entene katika Wakorintho wa pili pale mlango wa kwanza tena. Tulikuwa tumetoka kidogo tuenda kwenye Zaburi. Tunakwenda kwenye hoja ya pili ambayo ndio hoja kuu kwanza ya kitabu chote dhima ya kitabu, lakini tunaikuta katika mlango wa kwanza haya maandiko haya ya leo, mlango wa kwanza. Hoja ya pili ambayo ndio hoja kuu inasema dhiki katika utumishi na faraja ya Bwana. Dhiki inayotokana na kutumikia Mungu lakini inayoenda na faraja. Faraja ni nini? Faraja ni kule kuburudishwa, kutulizwa baada ya kupitia mikiki mikiki. Baada ya kupitia changamoto, matatizo, taabu, Misiba. Sina maana misiba tu ile ya makaburini, hapana, misiba tu matatizo yanakupata. Kutengwa. Kukataliwa. Wewe watu wakishagundua una vijibiblia kadha kadha kwenye mdomo wako, jiandae kutengwa. Mimi nasema katika kama utangulizi tu, sijui kama nitaweza kumaliza, lakini ngoja niende tu haraka. Nasema katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3, sienda kule kwenye nimeanzia sehemu nyingine. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 12 anasema, naam, na wote watakaotaka kuwa kuna neno gani anatumia? Ule mstari. Kuna neno linalotumika pale, ngoja nilisome. Timotheo wa pili, nitakiwa niwe nalijua alivyolitumia pale kusevu muda wetu, lakini imeniponyoka kidogo. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utaua katika Yesu Kristo wataudhiwa. Unaposikia watu wanaitwa wataua, watawa wale ndio watakatifu wanawaita kwa vile tu wamevalishwa vitu fulani fulani, lakini ukuta mtu hata hajaokolewa. Ni wataua, ni wataua kwa jinsi ya kanuni za wanadamu. Lakini wapime na Biblia, utaua uko wapi? Hakuna utaua. Hakuna. Lakini anasema kwamba tunapokuwa tunataka kuyaishi maisha ya Kristo, kujitenga kwa ajili ya Kristo, kwa hawa watakatifu wa kibiblia, lazima mtateswa. Lazima mtatengwa. Unaweza kutengwa na watu wa kwako pia. Wa karibu kwako, wa karibu na wewe kabisa. Biblia anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10, hii mstari maarufu sana. Mlango wa 14 mstari wa 22 anasema Paulo akiwakumbusha kuwa imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi sana. Mtu anayejaribu kumlingana Kristo atauingia ufalme wa mbinguni. Hatuingii ufalme wa mbinguni kwa dhiki zetu, hapana, tuingia kwa dhiki za Kristo kwa kuamini kifo chake na kufufuka kwake. Lakini yale maisha tunayotakiwa sasa kuyaishi pale, kuukulia ule wokovu, lazima utakutana na mazingira ya dhiki. Unaweza sasa zinatoka wapi? Kwanza mfalme wa dunia hii ni shetani mwenyewe. Atasema yule mtu hayuko upande wetu, hebu jaribu kumgasigasi, mtese tese, mtenge huyu. So kiongozi wao sana ana nani? Anaongoza. Yesu anasema katika Yohana 16:30 anasema duniani mnamo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Alikuwa anawaga wanafunzi wake, anasema pamoja kwamba anaondoka ni wanafunzi wangu na nini, lakini muandae mkutane na dhiki. Sehemu nyingine anasema baadhi yenu atawaua. Anasema mtatengwa na masinagogi kila sehemu tofauti. Hem tuende katika ile Timotheo, amini Wakorinto wa pili. Mstari wa 3 anasema na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. Hii ni maneno ya kumsifu Mungu. Ni maneno ya Mungu. Unajua ukamilifu wetu hautaishia tu katika matendo tu peke yake. Ni pamoja na sifa za Mungu tunazompa. Tunamsifu Mungu katika kumuimbia. Leo hii watu wanafikiri kwamba ukienda mbele ukaanza kunengua, Mungu anaishi katika sifa za Israel. Okay, Israel ni Mkristo wa leo. Ni kwenda kunengua nengua mbele, hapana. Maneno tu yenyewe ya kulibariki jina la Mungu. Na kuwabariki watu wake. Hizo ni sifa za Mungu. Anasema mstari ule wa 4 anasema atufarijie katika dhiki zetu zote ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Anasema tuko katika ulimwengu wa sasa, kuna dhiki tunapokuwa tunamlingana Bwana. Lakini naye anatufariji, hatuachi. Yesu anasema sitawaacha ninyi yatima bali nitakuja kwenu. Anasema nitawaletea mfariji. Biblia ya Kiswahili inasema, Biblia ya King James anasema the comforter.
Biblia ya Kiswahili inasema msaidizi. Biblia ya Kiingereza ya King James ya kweli inasema the comforter. Comforter ni mfariji. Watakiwa waseme nitawaletea mfariji. Anachotuambia ni kwamba tunapopitia katika hizi dhiki, mimi baadhi ya maisha haya nimeyaishi. Sio kwamba nawaambia nadharia. Nimeyaishi na ninaendelea nitayaishi. Sio kwa mapenzi sana, hakuna anayependa dhiki. Lakini ndio reality, ndio halisia. Anasema Mungu hatuachi. Tunapitia katika ulimwengu ulioanguka wa dhambi. Nyingine tukizitenda sisi wenyewe lakini na dhambi za dunia kwa ujumla wake. Zinatuletea mazingira ya dhiki. Anasema hatuache, anatufariji kwa faraja zitokazo juu mbinguni kwake mwenyewe. Ni kama vile unakaa bado unasikia roho Mungu tu anakuletea pumziko, tulizo katika moyo wako. Unajikuta umelala, umepaniki, unawaza na kuwazua na nini. Unaamka asubuhi unakuta yale mawazo ya hofu na nini yameondoka, umetulia. Au unapokea simu ya kutuliza. Labda ulikuwa umekaa sehemu unajiuliza nitakula nini leo. Unashtukia mtu anakupigia, unakuta nimeshakutumia hela ile. Uitegemee. Wakati mwingine. Nimetoa mfano wa vitu vinavyoeleka duniani lakini zaidi ya hapo. Anasema anatufariji katika dhiki, hatuachi. Na anataka na sisi tuwafariji wengine. Mungu ni Mungu wa ushirika. Nani ananielewa? Mungu ni Mungu wa ushirika, anataka akikutendea wewe. Ni kama Yesu alivyomwambia Petro, anasema Petro, shetani ametaka kwa Luka 22 pa. Mstari wa 29 31. Anasema shetani ametaka kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe ukiongoka waimarishe na ndugu zako. Angeweza kusema bwana Petro nimekuombea lakini na wengine shaombea, hamna shida. Kila mtu asimame kivyake vyake. Hapana. Sema mimi nimekusaidia wewe, nataka ukitoka nenda kawasaidia wengine. Wewe mwambie Mungu ananiletea wokovu ili kusudi niamini chukue ule wokovu niwapelekee watu wengine. Leo hii watu anazaliwa hawakutoa mimba yake, yeye akishapata ile mimba anataka aitoe. Wangekutoa na wewe je? Nasema tunapofarijika na Kristo, tuwafariji na wengine. Wewe mwambie tujifunze, sio faraja tu peke yake. Tujifunze kushare au kushirikishana. Kushare ni kushirikishana. Baraka za Mungu. Tukaanza na vitu kama vya faraja. Lakini kuna watu wengine badala ya kuwa faraja kwa wengine ni chanzo cha mafarakano. Kuna watu wengine wakiona tu watu wako wanafarajika wametulia, anaona hafurahi, anaanza kupanda mbegu za nini? Za mafarakano. Wewe jifunze, nisikilize. Najiambia na mimi, jifunze kuwa chanzo cha faraja kwa watu wengine. Nani kwa pamoja na mimi? Kwa sababu Mungu akikupa kitu ukawapa wengine, anaona sababu ya kuongezea. Nani ameelewa nini? Ukisoma katika kitabu cha Waebrania tulichokimaliza sio muda mrefu, sitaenda huko. Soma Waebrania 2:18 anasema Yesu Kristo alikuja ateswe ili kusudi akishapitia yale mateso aweze kuwafariji wateswao. Mwambie huwezi kuwafanyia watu kitu ambacho wewe mwenyewe hujawahi kuki-experience, hujawahi kukipitia. Tunapopita katika dhiki tukapata ile faraja, ni rahisi kuwafariji wanaodhikika wengine. Biblia inasema Yesu Kristo alikuwa, ukisoma kwenye Agano la Kale Isaya 53 pale mstari wa 3, anasema ni mtu ajuae sikitiko. Sifa za Yesu Kristo ni kwamba ana uwezo wa kufariji mimi na wewe kwa sababu anajua dhiki na masikitiko.
Amina.
Unapopitia katika mazingira fulani ya dhiki, wakati mwingine ujue ni kama Mungu anatafuta utumishi kwako. Anakupitisha humo.
Ukishatoka kama dhahabu umekomaa. Anasema sasa wewe na kufanya chombo cha kwenda kuwaimarisha na wengine. Sio mstari wa 5 anasema hivi. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa jina la Yesu. Ni neno liko straightforward. Anasema mateso, dhiki zinavyoongezeka. Anasema ni ya Kristo. Wewe leo hii watu wanataka wakienda kwa Kristo waende kwa ajili ya majumba, ajira, magari, ndicho. Okay, endelea kudanganya na kudanganyana na kudanganyika. No problem. Lakini kama uko tayari kusikia huyo sio Kristo wa Biblia, wako makristo wengine. Kristo wa Biblia kwake pia kuna faraja. Kuna mtu mmoja alimwambia Yesu Luka 9 pale. Anasema Bwana nitakufuata popote utakapokwenda. Yaani nimeshajitoa tutaenda sambamba. Yaani mimi ni hesabu kama jeshi lako. Anasema mimi sina hata pa kwenda ndugu yangu. Yaani alimsoma mtu labda anahisi kwamba nilivyo na cheo kikubwa hivi na jina kubwa, labda ninaenda kwenye magorofa anataka tufuatane kwenye magorofa yangu. Akasema sina hata pa kulala. Una taarifa hizo? Na mimi yule jamaa aliposikia kwamba hawana pa kulala watalala wanatembea tembea. Anasema wewe mzee tangulia nitakuja. Kwaheri, asante. Tu tayari kumpokea Kristo wa mateso. Yule Kristo wa msalabani sio Kristo wa utukufu sana. Anasema kwa vile tunapitia katika dhiki ili kusudi tuwafariji wanaodhikika. Anapitia katika mateso ili kusudi aokoe. Anapitia msalabani kusudi aokoe walio katika dhambi. Tujifunze hayo. Maneno kama haya nawaambia, itakuwa mzazi yote ile mwenye mtoto aweze kumfundisha hicho kitu, lakini wazazi hata kuwafundisha watoto hawezi kumfundisha hicho kitu. Taki. Kwanza hajui. Wewe anasema mstari wa 6 ikiwa sisi tu katika dhiki ni kwa ajili ya faraja yenu. Na mstari wa 6 nisogee mbele kidogo. Anasema ikiwa sisi tuko katika dhiki ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu, au ikiwa tuwafarijiwa ni kwa ajili ya faraja yenu ambayo hutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi. Anasema hivi vitu vimeshikana. Kama tumejikuta tumeanguka kwenye dhiki alafu tukafarijika, hivi vitu tunapitia kwa ajili na sisi tuwapitishe. Tupitie hayo. Tuwapitie. Wewe wambie tunaposoma neno la Mungu tusiishie kulielewa peke yake, tuwasomee, tuwaingize na watu wengine, tuwajulishe na watu wengine. Tufanye kama Filipo. Filipo alipopata habari za Kristo kwamba Masihi ametokeza pale, alikimbia akamtafuta mtu mmoja anaitwa Nathanael, akasema yule mtu ambaye tulikuwa tunamsubiria shafika. Akasema nani? Akasema Kristo. Ametokea wapi? Akasema Galilaya. Ah, hamna. Huyo hamna. Galilaya hamna kitu kizuri pale. Kule ni vichochoroni. Kristo anawezaje kutokea mikoani huko? Labda anatakiwa awe yuko Masaki. Oysterbay. Anaendesha marenji. Filipo akasema hapana. Na Yesu baadaye akaleta somo pale. Mstari. Kwa hiyo tunaona kwamba tunapitia katika dhiki ni sehemu mbaya. Mimi Mungu aniepushe na dhiki na wewe nakuombea kuepusha na dhiki. Ni kama vile anavyosema tunapoomba kwenye ile sala ya baba yetu. Anasema usitutie katika majaribu. Majaribu ndo hizo dhiki. Majaribu kama aliyopitia Ayubu, tuombe kikombe hicho kitu epuke au tukiepuke, lakini kitakuja wakati mwingine, au kikija kiwe kifupi. Kikija kisituangushe, tusimame, tuimarike, tuthibitike. Nani yuko pamoja na mimi? Mstari wa tunaona mistari miwili ya 5 na 6 yote inaleta vitu viwili ambavyo vinakuja pamoja. Dhiki inayokuja na faraja. Na anasema sio kwa ajili yetu tu, yaani hatupitii kwa ajili hiyo tu, hapana. Ni kwa ajili na ninyi wengine mlioitwa watakatifu mweze kuimarishwa. Tumeitwa kama vyombo vya watu vya kuwatumikia ninyi.
Sio kusema kwamba tunatumika ninyi mnafaidi pekee yake, kila mtu anavuna alivyopanda kwa Kristo. Wakati tunawahudumia wengi na sisi tuna thawabu zetu zinaandikwa kwa kiasi kikubwa mbinguni na hapa duniani. Mstari wa 7 anasema hivi, na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara, tukijua ya kuwa kama vile mlivyo washiriki wa yale mateso, vivyo hivyo mtakuwa washiriki wa zile faraja. Hivi vitu vinaenda pamoja. Leo hii wewe sikilize, watu wanataka faraja za Kristo bila dhiki za Kristo. Si ndio wanataka? Wanataka kufika kwa Kristo, waende wanavuna magari moja kwa moja, wanavuna majumba moja kwa moja, wanavuna vyeo na passport sijui za kwenda nchi gani, sijaelewa yani hata hicho kitu kinatokana na nini. Passport. Watu unaweza kaenda pale uhamiaji ukapata passport kirahisi sana. Sawa? Lakini vyote hivyo ni lakini habari za dhiki za Kristo usituambie. Mungu anasema nimeviungamanisha, hupati kimoja bila kingine.
Amina.
Hufikii kimo cha juu cha utumishi cha ufahamu wa mambo. Bwana anasema mimi namjua mtu ambaye aliitwa miaka 14 iliyopita. Tutakuja kufika huko kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 11. Anasema mlango wa 12. Anasema namjua mtu ambaye alipelekwa mpaka mbingu ya tatu, akaonyeshwa mafunuo makubwa ambayo hayumkini mwanadamu hatakiwi kuyaona. Sita, lakini ni nani ambaye anaweza akafika huko bila kupitia huu mchakato wa Kristo? Wana wa Zebedayo kwenye Mathayo 20 pale. Walimuita na walikuja na mama yao kabisa. Mama, twende ukatuombee kwa mzee. Kwa mister, kwa bwana, kwa mwalimu. Akasema, mnataka nini? Mbona mmekuja asubuhi asubuhi? Nafikiri watakuwa waliamkia kwake. Tulikuwa tunaomba huyu mwanangu Yakobo mmoja akae kulia na mwingine huyu Yohana akae kushoto kwenye ufalme wa mbinguni. Yaani angalau mmoja awe waziri mkuu, makamu wa kwanza, mwingine awe makamu wa pili. Mfano wa vitu kama hivyo. Yaani wewe na vyeo vikubwa. Nasema mjui mnachokiomba. Mko tayari? Je, kikombe mko tayari kunywa kikombe nitakacho kinywea? Nikasema ndio. Je, ubatizo nitakao ubatizo mko tayari kubatizwa kwao? Ubatizo wa moto. Wakasema tuko tayari. Akasema okay. Kama ni kukinywea mtakinywea, najua hamna shida, ni watu wazuri wale watu. Na ubatizo mtaubatizwa najua. Lakini kwa habari za hivyo vyeo Baba ni anayepanga. Naweza kusema ni nini? Nini kama walikuwa wanataka wavune vile vya mbele huku nyuma huu mchakato wa uruke. Ndicho wa Kristo na miungu watu wao sio wachungaji hao. Unasema mbona unawasema vibaya? Wewe mwambie Yesu watu wanaofundisha njia za injili za uongo hawasemwagi vizuri na Biblia popote pale, sijawahi kupaona. Lakini ninachosema wewe Mkristo, kupotea sio kosa, kosa ni kupenda kuendelea kupotea. Penda kujua kweli. Sema nanyi mtaijua kweli na kweli itawafanya huru. Anasema ule mstari ni usitizo wa 7, anasema na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara. Anasema tumaini, mategemeo yetu ni matumaini. Hatutetereki na hilo, tuna uhakika. So, haya ni mambo yametoka kwa Kristo na Kristo anasema kwa Kristo ni kweli tupu. Anasema ni imara. Tukijua ya kuwa kama vile mlivyo washiriki wa yale mateso, mko tayari kupitia katika mlale msome hivi kusoma Biblia kuizunguka mara 3, mara 5, mara 7 ni jambo rahisi sana. Maana utakuwa umefanya nini? Umeacha tamthilia, umeacha mataarifa habari, huwezi kusoma Biblia kwa kuizunguka na Champions League ya mpira wanaume nyie. Nao nisikia. Haipo. Haipo. Nakwambia ukweli. Lazima kuna vitu utajinyima. Wakati mwingine hata shibe tumboni. Huwezi kuwa umeshiba kitimoto unakuna tumbo kwa juu kidogo, alafu huko unasoma na Biblia mistari mitatu, sura tatu neno. Wakati mwingine unahitaji kufunga na kuomba. Hizo ndio dhiki na mateso. Na kuna mateso halisi yanakuja. Kuna wakati utatakiwa kuchagua kuchapa ya mpinga Kristo, ama mawili, kichwa kitolewe, katwe, ama usiweze kuuza Kuuza au kununua. Kama sehemu nyingine anasema katika Yeremia anasema kama mmeshindana na wanaotembea kwa miguu mkashindwa, je, mtaweza kukimbizana na farasi? Wanaotembea kwa miguu, mzee tumechoka. Ngoja tukae tupumzike. Anasema siku ya farasi mtakuwaje nyie? Kama hatuna uwezo wa kubebana na vimateso vidogo vya kujinyima haya na haya, kujinyima anasa za dunia za hapa na pale, kusimamisha ma TV na mipira yako ukasoma neno la Mungu kalielewa, kuingia katika kanisa ambalo linaweza likakwambia usiotaka kusikia ili mradi umetoka kwenye kichwa cha Mungu, kwenye kichwa cha Kristo. Je, utawezana na kupingana na mpinga Kristo anayetawala dunia nzima kuanzia kusini kaskazini, magharibi na mashariki? Ndicho anachosema. Tujifunze kukomaa. Amina. Kwa hiyo anasema kwa vile nina uhakika mnavyopitia katika dhiki na faraja yake mtaivuna. Hivi ile methali ya baada ya dhiki faraja. Unaweza kusema baada ya mapumziko faraja. Baada ya furaha faraja. Lazima upitie kama mchakato alafu uingie kwenye kufarijika. Ndio mpango uko na duniani. Hauonekani lakini kibiblia ni zaidi sana. Hebu tuende katika Yesu anawaambia wanafunzi wake Luka 22 anasema ninyi mmekuwa pamoja nami katika majaribu yangu. Kwa sababu hiyo nawawekea ufalme. Mtakula na kunywa mezani pangu. Anasema baada ya kuwa mmeteseka pamoja nami, mmeenda Gethsemane pamoja nami, mmetishiwa, mmechapa chapa, mmefanya nini wengine wenu kuuawa. Anasema kwa sababu hiyo nitawakaribisha katika ufalme wa Baba yangu. Nitawafariji. Wewe mimi, hebu tutafutie faraja ya Kristo. Hizi faraja za duniani hazidumu sana na hazina guarantee. Hazina warranty. Kabisa. Sina maana kwamba waache kula, waache kuisha pana, lakini yaishi maisha kama vile huyaishi sana. Yaishi maisha kama vile huyaishi sana. Hem tuende katika kipengele cha tatu na cha mwisho kinachoanzia mstari wa 8, kinachosema Bwana hutuokoa na mateso yanayotupita nguvu. Mstari wa 8 mpaka wa 11. Hizi dhiki mateso zikisha fikia hatua ya kutulemea kabisa, Bwana anakuja anatuokoa. Akiona tunaweza kuchukuana nazo, tumesha komaa, tumesha imarika. Anasema endelea endelea, tuko pamoja lakini nenda mpaka mwisho. Lakini akiona tumefika sehemu fulani kama tumezidiwa, anasema anakuja anatuokoa. Ndio tunakiona kwenye mistari inayofuata. Anasema hivi, mstari wa 8. Anasema maana ndugu zangu hatupeni msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu hata tukakata tamaa ya kuishi. Huyu ni mtumishi wa kweli. Sio manabii wa leo hawa. Anamwambia maana hapo wako Akaya, wako sehemu nyingine ndio huko Korinto na nini. Anasema tulipokuwa huku Asia, Asia ni kwenye kibiblia ni kwenye maeneo ya Galatia huko, maeneo ya Efeso, ndo Uturuki ya leo. Anasema tulipofika maeneo kuna sehemu Paulo alipigwa mpaka wakafikiri amekufa. Mlango wa 14 wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Baadaye akainuka akasimama wakakimbia wakaondoka zao. Wakafungwa kwenye mlango wa 16 Matendo ya Mitume. Anasema dhiki zilitupita zilifika sehemu fulani kama zikatugarikisha kabisa, zikatuzidi nguvu. Kama ni maji yakawa yanapita juu ya kichwa chetu. Ndio anawaambia, sema maana ndugu zangu hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kupita nguvu zetu hata tukakata tamaa ya kuishi. Wewe kwambie tunapokuwa tumefikia hatua ya kukata tamaa ya kuishi, ndipo Kristo, ndipo Bwana, hasa kwa ajili ya utumishi wake na maisha ya mfana nayo mpendezayo, ndipo Kristo anakuja sasa wakati huo anatupitisha katika sehemu tusiyoiweza. Nani mwenye kusikia maneno? Mstari wa 9 anasema, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, Bali tumtumaini Mungu awafufuae wafu. Anaendelea kidogo lakini ngoja niishie hapo. Anasema tulifikia hatua kwamba muda wote tunatembea na kifo mkononi. Amina. Tunatembea na kifo mkononi. Sehemu nyingine kwenye Wakorintho wa pili huko mbele, hiki kitabu hiki huko mbele kwenye mlango wa 11 anasema anaorodhesha, sikumbuki idadi ni nyingi, hatari alizokuwa anapitia. Sema hatari za watu wa mataifa ya kigeni, hatari za taifa ya. Anasema sehemu nyingine kila ninapopita Roho Mtakatifu anatangulia niambia, anasema kwamba kuna watu wanatania wanasema Paulo alipokuwa anapeleka injili akishafika kwenye mji fulani alikuwa kwanza anaenda kuangalia gereza liko wapi hapa juu ambapo atapelekwa sio muda mrefu. Anasoma jiografia magereza yalipo, anajua hapa ndio nitaishi. Lakini anasema hata hivyo nitaihubiri injili anyway. Anasema tulikuwa tunatembea na hukumu ya kifo tayari. Lakini Bwana akatuokoa katika mateso yote. Mstari wa 9 wa 10 anasema aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena akatuokoa ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Wewe imetupasa pia kuishi katika matumaini. Hiyo ni miongoni mwa Christian virtues. Yaani zile tabia za Ukristo halisi. Vitu kama uvumilivu, matumaini, hope. Kama haya yote nayopitia hakuna kinachomzidi Kristo nguvu. Unaweza kuwa unapitia labda matatizo. Labda unajaribu kuishi maisha ya Ukristo lakini mwenza wako hataki. Kama una mwenza wako ambaye anashikana na wewe, mnashikana mkono, mnasoma neno la Mungu, mnamshukuru Mungu, lakini kuna wakati mwingine yeye anataka mwe mko kwenye vilabu vya pombe. La sivyo mtapishana Kiswahili. Mtaanza kupigana mangumi. Mtaandikiana mataraka. Anasema mstari wa 11 anasema ninyi, mstari wa 10 anasema wa 10 aliyetuokoa na tuna matumaini atatuokoa zaidi. Wewe tuishi kwa matumaini kwamba Bwana anazijua dhiki zetu zote. Mstari wa 11 kufungia anasema ninyi nanyi mkisaidiana nasi kwa ajili yetu katika kuomba, ili kwa sababu ya ile karama tupewayo sisi kwa msaada wa watu wengi, watu wengi watoe shukrani kwa ajili. Anasema haya matatizo sisi ni watumishi wenu, watumishi wa Injili ya Kristo. Anasema na ninyi katika basi katika kutuombea, wakati mwingine katika kutoa vitu vyenu, wakati mwingine kuwatoa watoto wenu washirikiane na sisi katika huduma na nini. Anasema tunashirikiana katika mateso kusudi tuje tushirikiane katika faraja zitakazokuja baada ya hayo mateso. Wala leo limeangalia sana faraja na dhiki na mateso, ndio. Masomo mengine yatakuja mengi. Wakorintho wa pili mlango wa 6 tutaiona, mlango wa 7 tutaiona. Hata mlango wa 4 tutaiona pia. Na sehemu nyingi nyingine. Lakini yote katika yote naomba masomo kama yasikukatishe tamaa. Na wewe unayetusikia kutokea mbali, mpenda kujua kweli, hata kama inauma, hata kama haivutii, hata kama haifanani na ulivyokuwa ushafundishwa. As long as hapa sina neno nililotunga nje ya kuwasomea na kurejea kwenye Biblia sehemu nyingine ambazo mnazijua kukupa hoja iliyokamilika, lakini hakuna hoja unaweza kusema kwamba imetoka kwenye ufahamu wangu hata moja. Toka tumeshia hapa. Mungu wa mbinguni nakushukuru kwa ajili ya neema zako na fadhili zako, tunaomba baraka zako, faraja zako. Mungu ukatupitisha katika mateso yanayopita nguvu zetu. Maana tunakushukuru kwa rehema zako. Na mimi napokea yote. Amen.